Kati namba 10. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa ilimwagwa msalabani, Bwana Yesu ulipokufa. Nastahili pata hukumu na siwezi mimi kujiosha, unioshe katika damu ya Yesu. Tunakwenda na nyimbo hiyo, Bwana atusaidie. Namba 10. Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa ilimwagwa msalabani, Bwana Yesu ulipokufa. Nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa, safi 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 kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Yesu ulivikwa miiba, kuangikwa juu ya mti, ulivumilia mateso, maumivu na majeraha. Ninataka kijito hicho, nende na nikasafishwe sana, Bwana unioshe, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa, safi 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 kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Baba, Baba kweli nina makosa, moyo wangu wa udhaifu, mimi mwenye dhambi rohoni nitaona wapi Mwokozi? Yesu, Yesu kwako msalaba, naja ninakuamini sasa, unioshe, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa, safi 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 kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa.
Kikamba, unijaze moyo mwambie, na karibu na karibu ya msalaba, nitaka hata kufa kwa unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa, safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli. Nioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa wale waliokoka,
For those who are born again,
siku ya leo ni siku ya ushindi mkubwa.
today is a day of victory to them.
Ni siku ya kukumbuka usiku tumepata ushindi.
This is the day to remember the night we got that victory.
Tusingekuwa na ushindi kama huu,
Without that victory,
wala neno la Mungu lisingelikuwa na thamani.
the word of God will not be important.
Lakini Bwana ametukuwa pamoja nasi, ni wa kupigia mikono na makofi na shangwe na za furaha, sababu ameshinda.
But the Lord has been with us. It is a time for celebration because he has won the fight.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tutakwenda kusoma maneno ambayo tunakuta katika kitabu cha Kutoka
We're going to read the book of Exodus,
sura yake ya 12,
Exodus chapter 12,
mstari wake wa 12 hadi 13.
from verse 12 to 13.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wanadamu na wanyama na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakayokuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakaoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote la kuharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana atusaidie sana.
On that same night, I will pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animals. And I'll bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. The blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Amen.
Tunatamani kuzungumza mazungumzo haya, usikilize vizuri.
I want you to listen to this message very carefully.
Wewe bado haujaokoka hali halisi,
You who have not accepted Christ,
uokoke, Mungu akufanyie makuu.
you be born again so that Lord may do great things for you.
Mungu alipenda wana wa Israeli.
The Lord loved the children of Israel.
Wakati walikuwa katika nchi ya Misri, walikuwa na mateso makubwa.
When they were in Egypt, they were going through a lot of persecution.
Walikuwa wanamulilia Mungu.
They were crying to the Lord.
Walikuwa wanasema, Mungu tunateswa.
They were saying, God, we are in trouble here. We are being persecuted.
Walikuwa watu kama vile wewe.
They were just like you.
Na yaliyopata wana wa Israeli
And whatever God the children of Israel,
na kwetu imekuwa mfano.
it is an example to us.
Tunahitaji kusikiliza maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu yatulinde Kabisa katika hali yoyote ile.
We need to listen to the word of God. So that the word of God may protect us in all things.
Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli,
So the Lord heard the cry of the children of Israel.
na aliposikia kilio cha wana wa Israeli aliwatayarishia, aliwatengenezea Pasaka,
And when he heard their cry, he prepared a Passover for them,
kawaambia kwamba watachuna mwanakondoo
that they will slaughter a lamb, and the blood,
na ile damu wataipaka kwa vizingiti vya mlango,
they will paint it by their doors,
maana Mungu anatamani kuwaokoa wana wa Israeli.
because the Lord wanted to save the children of Israel.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na leo tutakwenda kuona thamani ya damu ya Yesu.
Today we are going to see the power of the blood of Jesus.
Na mara moja walisikiliza hizo habari,
And immediately they had this news.
wakafanya kama vile Mungu aliwaambia.
They did exactly as ordered by the Lord.
Na siku hiyo wote walikuwa wanasimama wakisubiri kwamba wanatamani kuokolewa.
And that night, they were standing, waiting to be saved.
Wakachinja ile mwana kondoo, wakapaka damu kwa miimo manyumba zao,
So they slaughtered the lamb. They painted the blood on the doors of their houses,
kama vile Mungu aliweza kuambia.
just like the Lord had told them.
Mungu alitimiza ile ahadi.
The Lord fulfilled that promise.
Alianza kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri,
He killed all the firstborns of the Egyptians.
kaangamiza wazaliwa wa vitu vya kufuga vya kwanza vya Misri,
And all the animals, the firstborn of all the animals of the Egyptians.
na ilikuwa ni ole kubwa kwa wana wa Israeli.
And it was a big cry.
Na Mungu akawatengeneza, muondoke mwende.
And the Lord told them, now you can go.
Wakaenda.
And they left.
Mungu anapigana nyuma
The Lord is fighting for them behind, but they are moving forward.
na wao wanaendelea. Bwana anatupigania mchana na usiku.
So the Lord is fighting for us. Day and night, the Lord is fighting for you.
Mungu anakupigania. Wana wa Israeli wakashika safari.
So the children of Israel took on this journey.
Walipofanya safari, wakafika kwa bahari ya Shamu.
So when they were on this journey, they came to the Red Sea.
Kitu cha ajabu.
My magnificent things here.
Na wale waliopakwa ile damu ya Yesu,
Those who had been with the blood of Jesus,
wale ambao walikuwa na ishara ya damu ya Yesu, damu ya Yesu imewashikilia.
those who had the sign of the blood of Jesus, the blood of Jesus is holding on to them.
Walipofika pale kwa bahari ya Shamu, kiongozi wa Musa alikuwa na fimbo kainyoosha kwa maji,
When they came to the Red Sea, Moses, he straightened his staff,
na wenye alama ya damu ya Yesu wakavuka.
and those who had the sign of the blood, they crossed the Red Sea.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Sisi kanisa la Mungu hatukuokolewa kwa matendo mema ambayo Yesu amefanya,
We, the Church of Christ, we have not been saved by the good things,
lakini tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
but we have been saved by the blood of Jesus.
Maana angelikuwa kwa matendo mema,
Were it for our good deeds, He saved the children of Israel.
ameponya wana wa Israeli, aliwafufua, walikula chakula, lakini wamemuua.
He revived them. They ate, but they killed him.
Lakini pamoja na hayo,
But regardless of that, the blood of Jesus, it strengthens us.
damu ya Yesu imetutia nguvu, na damu ya Yesu ikakubali kuendana pamoja na wao,
And the blood of Jesus, it walks with them.
wakavuka bahari ya Shamu.
They cross the Red Sea.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Neno la Mungu linatuambia hivi ya kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa
The Word of God says that our Passover has already been given out.
kuwa ni sadaka, yaani Kristo.
He is the sacrifice who is Christ Jesus.
Mungu wetu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Tumeokoka kwa sababu ya damu ya Yesu.
We are born again by the blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha.
Blood of Jesus. The blood of Jesus cleanses and cleanses complete.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu wetu asifiwe.
May our Lord be praised.
Katuma mwanao Yesu Kristo, na kwa nguvu ya damu ya Yesu
He sent his son Jesus Christ, and through the power of the blood of Jesus,
tumepokea ukombozi.
we have received victory.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus,
tumeshinda zaidi ya kushinda,
we have become victorious.
na tutashinda zaidi ya kushinda.
And we shall continue being victorious.
Na Pasaka maana yake ni kupita,
The Passover. The Passover is just passing over.
na Pasaka ni nguvu za Mungu ambazo zinakuruhusu kupita yale ambayo yangeweza kukusumbua,
The Passover is the power of the Lord that helps you to overcome all that you are going through.
yale ambayo yangeweza kukuangamiza.
That that could have destroyed you,
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
the blood of Jesus helps you.
Kwa hiyo Bwana wetu atusaidie.
May the Lord help us that the blood, the power of the blood of Jesus,
Nguvu ya damu ya Yesu inakulinda katika hali ya uangamivu.
it protects you from destruction.
Waisraeli walilindwa na damu ya Yesu.
The children of Israel were protected by the blood of Jesus.
Kwa Misri walilindwa na damu ya Yesu.
They were protected by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu walivuka bahari ya Shamu.
By the power of the blood of Jesus, they crossed the Red Sea.
Wote waliokuwa na alama ya damu ya Yesu wanao ushindi katika jina la Yesu.
Those who did not have the blood of Jesus, those who have that sign, they have victory.
Aliyeokoka,
The one who is born again,
yeyote yule mwenye ameokoka, anatembea na alama ya damu ya Yesu.
the one who is born again, he walks with the sign of the blood of Jesus.
Unapotembea pamoja na Yesu, damu yake iko pamoja nawe.
When you're walking together with Jesus, his blood is with you.
Mungu wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Na damu ndiyo uhai wa mwanadamu.
The blood is the life of man.
Ikiwa mtu hana damu,
If you do not have blood in you, you'll be dead.
huyo atakufa, si ndio? Si ndio? Uhai wa mtu ni kupita damu ya Yesu.
Is that not true? Your life is through the blood of Jesus Christ.
Tusome Warumi sura 5.
We read the book of Romans chapter 5.
Warumi sura 5.
Romans chapter 5.
Roma sura 5 na ile mstari yake ya 6 hadi 9.
I read in the name of Jesus. You see, it is just the right time when we were still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will anyone die for a righteous person, though for a good person someone might possibly dare to die. 8. But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. 9. Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? Amen.
Amen. Nimesikia Kiingereza kimeongea vizuri hapa kwa 9. Tunasoma kwa Kiswahili. Sijui kama Waluga naye kama atakuwa yuko tayari kwa Kirundi kusoma. Kiswahili nasema hivi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, ukiwemo nikiwemo. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kirundi yupo? Ego.
Abaroma 5 duhere ku murongo wa 6. Umutwe w'amajambo uvuga ngo urukundo rw'Imana ruserugwa n'urupfu rwa Kristo. Tugifise intege nke mu gihe gikwiye, Kristo yapfiriye abatubaha Imana.
Ko ari ibigoye ko umuntu apfira umugororotsi, umunyangeso nziza, kumbure umuntu yotinyuka kumupfira. Ariko Imana yatweretse urukundo rwayo idukunda, kuko Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha. Nuko none tumaze gutsindanishirizwa n'amaraso yiwe, tuzorushiriza guheshwa nawe gukizwa ishavu ry'Imana. Amen.
Hapa nimeona neno nzuri kwa Kiingereza. Soma ile verse ya 9. Msikilize watu wa Kiingereza.
Verse 9. Since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him?
Aho nyene aho. How much?
How much more shall we be saved from God's wrath through him?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kuna kurasi ya Kirundi ngo twarazigamwe n'Imana kugeza uyu munsi. Si tunaifahamu hiyo? Tutanga mashimwe yo kukenguruka. Hapa tumesikia ya
We have heard here
kwamba damu ya Yesu
that the blood of Jesus,
inatuweka,
it places us,
kwa Kiingereza inasema kama inatusave, yani inatuchunga.
it saves us.
Mtu mwenye kuchungwa na damu ya Yesu,
That who is protected by the blood of
hata uende wapi, Mungu yuko pamoja na wewe.
Jesus, wherever you go, the Lord is with you.
Kama unachungwa na damu ya Yesu, kama umeokoka ukafika kwa msalaba,
If you're protected by the blood of Jesus, if you have been born again and you have gone to the cross, do not fear.
usiogope, una ushindi mkali sana.
You have great victory.
Inayokutaka kwako ni kwamba ukubali kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And for you, it's just to accept that Jesus is your Lord and Savior, so that you may stand on that, that you may accept Jesus,
Utegemee hayo, umkubali Yesu, naye ataendelea kukuhifadhi
and he will protect you in your life
katika maisha yako mpaka mwisho wa uzima wako hapa chini ya jua.
until the end of your life.
Bwana Yesu ni mwema.
God is good.
Yesu alipotoa damu yake
When Jesus gave his blood at the cross, when he died,
pale msalabani amekufa. Tusome kwanza kitabu cha Marko.
let's go to the book of Mark,
Marko sura yake ya 15
Mark chapter 15,
mstari wake wa 33 hadi 39.
Mark 15 verse 30. See, Mark 15 verse 33 to 39.
Tunakwenda kusoma na Kirundi atakuwa tayari. Maneno ya Mungu yanasema hivi kwa Kiswahili: na ilipokuwa saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio, akaja akajaza sifongo kisiki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Soma.
At noon, darkness came over the whole land until 3 in the afternoon. And at 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice, "Eloi, Eloi, lema sabachthani," which means, "My God, my God, why have you forsaken me?" When some of those standing near heard this, they said, "Listen, he's calling Elijah." Someone ran, filled a sponge with wine vinegar, put it on a staff and offered it to Jesus to drink. "Now leave him alone. Let's see if Elijah comes to take him down," he said. With a loud cry, Jesus breathed his last. The curtain of the temple was torn into two from top to bottom. And when the centurion who stood there in front of Jesus saw how he died, he said, "Surely this man was the Son of God." Amen.
Amen.
Amen. Kirundi haravuga ngo maze isaha 6 zishitse, ubwira kabiri bukorana mu gihugu cose, bushitsa ku isaha y'icenda.
Ukirudi.
Ku isaha y'icenda Yesu asemerera n'ijwi rirenga ati: "Eloi, Eloi, lama sabakatani," risobanurwa ngo: "Mana yanje, Mana yanje, ni igiki kikumpebesheje?" Maze bamwe bo mu bahagaze bavyumvise baravuga bati: "Umve, ahamagaye Eliya." Umwe arirukanga yakira sipongo, ayuzuza inkarisha, ayungikisha irenga, arayimusomesha, avuga ati: "Hinge turabe ko Eliya yoza kumubambura." Maze Yesu avuga n'ijwi rirenga, aracikana. Igitambara gikingira ahera cyane h'urusengero gitabukamwo kubiri, uhereye hejuru ugashitsa hasi. Intwazangabo y'abasoda 100 yari ihagaze bahanganye, ibonye acikanye atyo, iravuga ati: "Ni iby'ukuri uyu muntu yari umwana w'Imana." Amen.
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 Hapa tunaona namna gani Yesu alimpeleka kwa msalaba.
We see how Jesus was crucified on the cross.
Na kwa msalaba
And at the cross,
alikwenda kumwaga ile damu.
he went to spill the blood.
Na alipelekwa kama mfuguaji alivyosema, alivyotuambia, alipelekwa kama vile kondoo machinjoni.
And as we read, he was taken like a lamb to the slaughter.
Hakuweza kufanya chochote kile.
He did not make any noise.
Watu walikuwa wengi wanamwangalia.
There were so many people looking at him.
Hakuweza kupigana.
He did not fight.
Angalikuwa na utaka kupigana angewapiga wote.
If he wanted to fight them, he would have done it.
Lakini yeye kanyenyekea.
But he was human. He had humility.
Alipelekwa hivyo msalabani.
He went very softly to the cross.
Wakamtemea mate, wakamtukana, wakamchoma mkuki ubavuni.
They spit on him. They abused him. They speared him in his rib.
Damu na maji vikadondoka kabisa.
And the blood and water came from his body.
Na ukaona mtu namna gani alifanya,
And you see how he did.
na watu walikuwa pale,
And there were all these people.
walikuwa wanaangalia tuone atafanya kitu gani.
They were there watching to see what Jesus would do.
Wengine wanasema tuone kama Elia atakuja kumtoa.
There was those who were saying, let's see whether Elijah will come and save him.
Walimfanyia vituko vibaya sana.
They did bad stuff to him.
Yeye hakufanya chochote kile kibaya.
But for him, he did nothing bad.
Kumbuka wakati bado anawaambia habari njema,
Remember, he was still preaching the gospel.
aliwaonyesha matendo mema, lakini akasema lazima damu yangu itaokoa watu hawa.
He had showed them love. But he had said, my blood must save these people.
Akajitia nguvu kabisa.
So he put strength on himself.
Tunakwenda kuona mambo mengine, mambo masaba yenyewe Yesu alisema pale kwa msalaba.
We are going to see 7 things that Jesus said on the cross.
Maneno yenyewe aliweza kuyazungumzia.
The things that he said on the cross.
Jambo la kwanza aliweza kusema
The first thing that he said
hayuko kwa msalaba.
when he was on the cross,
Kasema kwamba Baba uwasamehe,
he said, my Lord, my Father, forgive them, for they don't know what they do.
hawajui wanachokitenda. Mtu anakufanyia vibaya,
Imagine Stuff to you.
Anakufanyizia hali kama hiyo,
And he's doing bad things like this.
na wewe ulikuwa unampenda, lakini unamwambia, unasema, "Ee Mungu msamehe."
And you had loved this person. But you are saying, Lord, forgive him.
Yesu aliwaambia pale kwa msalaba, uwasamehe.
Jesus said at the cross, Lord, forgive them.
Na hii ina maana kwamba sisi kanisa la leo, sisi wateule, tunahitaji kuwa na msamaha.
And this means that our church today, we the born again, we need to have forgiveness.
Msamaha kwa ndugu zetu wanakokufanyia mubaya,
And that we forgive our brothers when they do things to us.
wala tusichunge makosa ndani ya mioyo yetu.
And we do not keep those.
Yesu amekuwa kielezo kwetu.
Jesus is an example to us that Lord forgive them.
Baba, uwasamehe, uwe mwenye kusamehe, msameheane na yale yote yanayokusumbua, wale wote wanaokusumbua uwasamehe.
So be a forgiver. Forgive one another. And even all that you're going through, even those people who are bothering you, forgive them.
Na jambo la pili, aliambia yule mwizi, mtu mbaya,
Number two, he told the sinner on the cross.
wakati walikuwa wawili, mmoja asema atuone kama atajikomboa, lakini mmoja akasema kwamba Bwana, sisi tuko na makosa, wewe unaona makosa, unikumbuke.
So there were two sinners. One was telling Jesus, save yourself and save us too. But the other one was saying, he has not done any sin.
Jambo hilo lilikuwa jambo la pili.
That was the next thing.
Na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa peponi pamoja nami.
And he told the second man that tonight you'll be with me in my Father's house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Mtu unapotubu dhambi zako, ina maana ya kwamba watu wanahitaji kutubu.
That when we repent our sins, it means that we need to repent.
Unapotubu dhambi zako, hata dhambi zako zimekuwa kiasi gani,
When you repent your sins, even if your sins are as red as scarlet, you become renewed.
umekuwa kiumbe kipya, umekuwa pamoja na Mungu.
You come close to God.
Na jambo la tatu Yesu aliweza kusema pale kwa msalaba, akasema, Mungu, mbona umeniacha?
The third thing that Jesus said, Oh Lord, why have you forsaken me?
Ina maana ya kwamba unapomtegemea Mungu hatakuacha.
What it means that when you wait on God, the Lord will not leave you.
Unapomtegemea Mungu huhitaji kutangatanga.
When you wait on the Jesus, you do not need to be looking all over.
Wengi ni Wakristo, lakini msalaba wa kuitwa Mkristo na kushinda,
Some of us are Christians, but the power of being called a Christian is not what you do not need to be out here and there.
huhitaji kutangatanga, unahitaji kusikiliza neno la uzima.
You just need to listen to the word of life.
Yesu akamwambia, mbone Mungu wangu, mbona umeniacha?
Jesus told him, Oh Lord, why have you forsaken me?
Yesu alionyesha kwamba anamtegemea,
Jesus showed that he waited upon the Lord.
alikuwa karibu na Mungu.
He was close to God.
Usiniache, mbona unaniacha?
The Lord, why are you leaving me? Don't leave me.
Alijua ya kwamba hayuko pamoja naye.
He knew that he was together with God.
Na ukiwa pamoja na Mungu lazima utakuwa mshindaji tu.
And if you are together with the Lord, you'll have to be victorious.
Jambo la nne aliweza kusema pa msalaba, akasema, Baba mtazame mwana, na mwana mtazame mama, na mama mtunze mwanao,
And then the fourth thing that Lord seeks, that the father should take care of the son, and the son should take care of the father,
na mama mtunze mwanao.
and the mother should take care of the son.
Funzo hili inataka kwambia kwamba unapokuwa na ushirika pale nyumbani,
This teaching, it is telling you that when you have community unity at home,
watu mnapokuwa na ushirika, ushirika wa kiroho, mnamkaribia Mungu.
when you have unity at home, with the spiritual unity, you come close to God.
Sisi tuliookoka tuna ushirika katika Mungu.
We who are born again, we have unity with God.
Sisi tuliookoka hatustahili kutengana,
We who are born again, we do not need to separate, because this world is not our home.
maana duniani si kwetu, kwetu ni huko juu mbinguni aliko Yesu, na sisi ndiko tunakwenda.
Our home is up there in heaven. Where Jesus is, is where we are going.
Watu ambao tumeokoka tunahitaji kuchunzana.
Those of us who are born again, we need to take care of each other.
Shida tuko nayo, mtoto amsikie mama nyumbani na mama.
The challenges we have today. The child does not listen to the father.